Kama huduma ya uimbaji ni huduma, aliyekuwa na huduma ya uimbaji tu ni shetani. Ila Mungu katika huduma tano haipo hata huduma ya uimbaji. Pana utume, pana ualimu, pana uchungaji, pana uinjilisti, pana unabii. Zaidi ya hayo yatoka kwa yule muovu.
Oho.
Ya sita yatoka kwa yule. Ndio maana nakwambia huduma ya uimbaji ni ya nani? Kwa sababu ni ya sita. Mungu aliishia tano.
Tumejiongeza.
Kuimba sio kwa mtu special. Sikia, kasome kitabu cha Zaburi.
Naam.
E Bwana, nitakuimbia sifa zangu, nitakuimbia wimbo mpya, kwa sababu fadhili zako ni za milele, kwa sababu umenitendea mambo makuu. My dear, mtu anayekuwa ametendewa na Mungu kabisa kabisa, lazima uje wimbo mpya wa sifa, lazima uje wimbo, na wimbo huo utaimbwa na watu wengi kwa sababu ni wimbo wa Bwana. Acha hizi nyimbo za makahaba kahaba tu hizi. Wimbo kabisa, wimbo ambao Biblia iliimba, wimbo wa Musa, wakaimba kina Miriam pale, ni wimbo wa ukombozi. Huduma ya kuimba au kazi ya kuimba, wajibu wa kuimba hauna mtu maalum. Hauna mtu maalum. Ni wa kila amchaye Bwana, kila amkaribiaye Bwana, kwa sababu huyo liko jambo litafanyika, atatendewa na Bwana, na akitendewa ataimba wimbo.
Mnyofu wa moyo.
Inasemaje?
Kusifu kuna
Kusifu kunawapasa wanyofu wangapi? Sio wenye sauti za umalikia,
sio
wanyoofu wa moyo.
wenye huduma ya uimbaji.
Sio wenye huduma ya uimbaji, wanyoofu wa moyo. Muhimidini Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele, sio kwa sababu mna huduma hiyo. Msifuni Bwana kwa zeze, kwa vinubi, kwa matari, kwa filimbi, kwa kucheza. Huduma ya uimbaji alikuwa nayo shetani tu. Nasikia huduma ya uimbaji alikuwa nayo nani? Kuimba sio kwa mtu fulani special. Kuimba kibiblia kunatokana na tukio fulani analokuwa ametenda Mungu. Mtu yoyote anayeimba sauti ya 300 na 400 na ya 3 na ya 5 anatakiwa kuimba wimbo mpya, kwa sababu fadhili za Bwana ni za milele. Kuimba sio huduma special, na kama ni huduma special, aliyekuwa nayo huduma hiyo ni shetani, na hakukaa mbele za Bwana kama na wao ambavyo hawakai kwa wanaume na hawezi kukaa hata kwa Mungu.
Oho.
Na hata vingi vinavyoita vijana havijaachika kwenye ndoa, ni kwa sababu wanasema mke wa mtu sumu, mume wa mtu sukari.
Hey. Oho.
Nitaenda kuelezea kwa nini hivi viimbaji vinavyozurura mabarabarani vinajiita vya injili havitulii kwenye kanisa moja. Kitakuwa hapa hata siku moja kinaimba hapa, kinaimba pale, kinaimba pale, hakihudhurii ibada kwa ukamilifu. Vimeanza kuhudhuria sasa hivi baada ya dini lao kushuka, vinaalikwa sehemu chache. Sisi tuliokuwa naimba miaka 2007, 2008 kule nyuma, siku moja ya Jumapili unatembelea makanisa manne matano, unaimba kanisa la nabii yoyote, la mgawa mafuta yoyote, la mshirikina yoyote, kikubwa tu upate umaarufu na pesa. Hauwezi ukapona, sumu haionjwi. Lakini mbili, ukiwa ni mtu usiyetulia Biblia inasema watoto wana hukaa nyumbani, watumwa huzurura huku na kule. Yakobo alitulia hemani, bali Sauli alizunguka. Ukiwa ni mtu ambaye si wa kutulia hemani, hata uwe mhubiri, wahubiri wote akina Mwasumbi taifa waliokuwa wanazunguka zunguka sana huko walipotea. Rudi nyuma, kaangalia mhubiri yoyote ambaye alikuwa hana makao, aliyenusurika ni Kulola tu. Lakini nenda kaangalia maisha ya Kulola, alikuwa na maisha ya aina gani? Kulola alikuwa hafiki Mbeya, anaanza kutembelea hoteli hii na ile, anazunguka, yuko Mwanjelwa, anapiga picha, anaangalia kila kitu. Uone Kulola anasema, anahadisia mtoto wake pale. Kulola ilikuwa akifika tu hata chakula hataki, kajifungia ndani. Akisafiri kutoka mkoa mmoja, wilaya moja kwenda wilaya nyingine, pale anapofika ni ndani, ni maombi, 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 ibada, maombi, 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 ibada. Hawa kina Kinjekitile
Getile Ngwale.
hivi utakuta kikienda mahali kuimba, kikiimba, kimemaliza, kiko sokoni, kiko madukani, kiko telile, kiki hivi. Hata ndoa tu za wanaume vinavyozurura sana, ndoa tu zile. Nitafafanua vizuri, sitaki kuongea hapa leo.
Coming soon.
Hii inaitwa coming soon. Ni wanawake zao tu, wake zao tu, wavumilivu. Nitachambua, utajua. Na kama kuna mke wa mwimbaji wa naita za Injili, atatambua, atakiri, anasema ndoa ipo tu kwa sababu mimi ni mstahimilivu.
Ufuira vana.
Ngufuli la wana na fia watoto. Tunaye mke wa mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa. Hiyo ni sura yake, ni ya mapambano tu. Si ndio mama wa mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Mama.
Hata mume wako ukinisikia, sura ni ya mapambano tu. Utumishi kwa Mungu ni utulivu wa kutosha hemani, wa kutosha miaka. Unasema wanaida kina Paulo anasema alikuwa anazunguka, kasoma. Paulo alikuwa azunguki, leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho kutwa yuko kule. Paulo alikuwa anakaa miaka mitatu, miezi mitatu, miaka mwaka mmoja, miaka kadhaa. Kasoma hayo, utamwona Paulo hivyo. Hamuoni leo yuko kwa Sunguruma, kesho kutwa yuko kwa Sunguruma, kesho kutwa yuko kwa Ng'ang'a Kenya, kesho kutwa yuko kwa Mulili Kenya, kesho kutwa yuko Rwanda, kesho kutwa wewe. Mtume Paulo si yuko kwa Makenzi, mara yuko kwa Ezekieli, mara yuko kwa nani? No. Mara kwa Mbarikiwa. Alikaa sehemu moja, hata kama hahubiri miezi kadhaa, anashona mahema, anaingia hekaluni, anashona mahema, anaingia hekaluni. Hivi kikiwa na kutikisa matako. Basi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwimbaji wa kuzungusha makalio. Na usidhani watu wanawaalika wote, wanawaalika kwa sababu wanajua kuimba, wanayaalika makalio kwa sababu wanajua kwa kuwa tumekuvuta hapa, tukikuchomekea kwamba mimi ndo nimefunuliwa na wewe, utaangalia na hela hizo, anasema kwa kweli yule sio Bwana kaniletea. Nafikiri wote wanaalika ni sauti hapa. Mimi tu. Mabinti kama watatu hivi, wawili watatu, walimtengenezea mialiko ya kusafiri kwenda Uganda, kwenda Rwanda, kwenda Kenya, kusafiri kutoka Mbezi pale kwenda Kibaha maili moja, si wapi, kwenda Tabata, kwenda Mbagala, kwenda wapi. Nikajua ise huduma yangu imekuwa hapa Dar es Salaam ghafla. Wapi? Tunavyokwenda kule nakuta nikiwapatia kwenye bodaboda, anaweka maziwa yote kwa nyuma hapa, anasukumiza, hata hapana breki, anasukumiza, anasukumiza yote yote, anasukumiza. Nasema hii ni safari.
Kwenye huduma baba.
Hata mchungaji fulani, mbona mama fulani, si mchungaji ni anasali pale, lakini ana malengo yake na picha yake. Ni baada ya siku mbili tatu, mbarikiwa, tunabarikiwa na huduma yako, njoo tuhudumie tena, ufikie kwangu sasa. Ni mjane. Nikafikia siku ya kwanza, pale siku nyingine, yaani huduma yako na wazoee. Nilichogundua hapa hakuna cha huduma wala nini, una huduma unayoilenga. Mimi ni wa Bwana milele. Mimi siwezi kuacha thawabu kuu, wito mkuu namna hii kwa sababu ya kinachoitwa huduma. Kwanza huduma yenyewe haimo kwenye huduma tano. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Sasa kama kuimba ni kusifu, basi ni kila mwenye,
Pumzi, sio kila mwenye huduma
sio kila mwenye huduma.
ya uimbaji.
Hii inaitwa coming soon.